Naitwa Ngipu Dady, ni msimulizi wako wa stori za kusisimua. Napatikana kwa namba za simu 0762 74 21 91. Namba hii inapatikanika WhatsApp. Pia unaweza kunipata YouTube ukiandika Ngipu Dady. Simulizi yetu leo inauma, ila nahitaji jamii yangu ijifunze. Ni sehemu ya kwanza. Inauma lakini nahitaji jamii yangu ijifunze. Nikiwa na miaka 7 nilikuwa naona baba yangu akiwa mkarimu kwa ndugu zake. Aliwasomesha hadi wakapata kazi. Hiyo ilikuwa ni furaha sana kwa baba yangu, kwani alitamani sana familia yake wasiwe nyuma, wote wafike sehemu ambayo yeye alipenda wafike, na kweli alifanikisha, wote walipata kazi. Hiyo ilikuwa ni furaha sana kwa baba, ni kwa sababu wadogo zake wamepata kazi. Baba yangu alisahau hata kujenga. Tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya kupanga. Nilipofika miaka 14 tayari nilikuwa na wadogo zangu wawili, yaani jumla tukawa watatu. Mimi wa kike, anayefuata ni wa kiume na wa mwisho ni wa kike. Familia yetu ilikuwa na furaha sana. Baba alitupenda, maisha yalikuwa mazuri, japo bado tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya kupanga. Siku moja nikiwa shule, alikuja mtu kunifuata, akanambia kuwa nahitajika nyumbani. Hili ndilo lilonifanya leo hii niandike ujumbe huu kwa jamii yangu. Nilipofika nyumbani nilikuta watu wengi. Nikiwa bado mdogo sikujua nini kinaendelea. Nikaingia, nilichokikuta kweli kinauma hadi leo hii bado nakumbuka. Nyumbani kulikuwa na msiba, baba yangu kipenzi hakuwa nasi duniani. Kiukweli sikuelewa, japo nilisikia mama akilia na kutaja jina la baba yangu. Nami nilikaa kama wengine tena nikiwa sina wasiwasi kabisa. Msiba ukasafirishwa kwenda kijijini kwetu, tukazika pale. Tulikaa wiki nzima, kisha tukarudi tena Dar es Salaam kuendelea na maisha. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, nikaanza kujua kwa nini mama alikuwa analia sana. Maana maisha yalianza kubadilika. Muda mwingine mama anadaiwa kodi ya nyumba, anatoa ahadi. Mama anahangaika kutafuta pesa kwa kuuza matunda mitaani. Ile shule nzuri nikatolewa. Mama alishindwa kulipa ada, nikaanza kusoma shule za kawaida. Mwanzo ilikuwa shida, ila nilizoea. Kifupi, nilikuwa namuonea huruma sana mama yangu. Nikiwaangalia wadogo zangu, mimi ndio dada yao, bado nasoma, sina hata cha kuwasaidia. Maisha yalizidi kusonga mbele. Nashukuru sana mwenye nyumba, alikuwa na roho nzuri sana, hakuwa na shida kabisa na familia yangu. Alitupenda Mama Malongo, maana baada ya muda alimwambia mama asilipe kodi, tuishi pale. Nilifurahi sana, maana niliona kuna mzigo umepungua kwa mama yangu. Huu ndo mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu Inauma, ila nahitaji jamii ijifunze kwa hili. Msimulizi wako ni Ngipu Dady ambaye inapatikana kwa namba za simu 0762742191. Namba hii inapatikana WhatsApp. Pia ukitaka kunipata YouTube andika Ngipu Dady utanipata.